Tuko na ndugu zetu hawa, ni bodi ya usajili wahandisi hapa nchini Tanzania.
Na tuko pia na msajili wa wahandisi mwenyewe, engineer.
Ndio injinia hapa, wote ni mainjinia. Wote ni mainjinia kwa sababu vitengo vyao vinawaruhusu. Sidhani kama unaweza kukaa kwenye hii bodi wewe sio injinia.
Wasio engineer.
Kiongozi, karibu sana.
Asante sana.
Kwenye bodi yenu kuna mtu anaweza kukaa sio injinia kweli?
Wapo wanasheria, wapo wahasibu kama support structure.
Wapo. Ehe. Okay, sawa.
Yeah, support structure.
Karibuni sana.
Asante sana.
Sauti ya nani hii kwa niaba ya ambaye anatusikiliza sasa hivi?
Mimi naitwa Engineer Bernard Kavishe, ni msajili wa bodi ya wahandisi ERB.
Ndio.
Yeah.
Okay, ERB nchini.
Yes. Yeah.
Sawa, shukran sana. Kiongozi karibu sana hapa, lakini pia niko na kiongozi hapa, tufahamu kwanza majina yao alafu watatueleza ni kitu gani ambacho kimewaleta 93.7 Jembe FM.
Mimi naitwa Engineer Eric Nestori, ni afisa usajili bodi ya usajili wa wahandisi nchini.
Okay. Umewasikia?
Yes, afisa usajili, lakini pia engineer Bernard Kawishe Kavishe.
Aha.
Kavishe.
Kavishe.
Kavishe. Okay.
Yeah. Karibu anaitwa.
Namkumbuka mwalimu wangu pia alikuwa anaitwa Kavishe.
Aha, ukajua umetembelewa na mwalimu. Mwanzo kumbushana ulifikaje fikaje hapo wewe kijana? Mbona tulikuwa tunajua wewe hamna.
Japo nami pia ni engineer, lakini mimi nipo katika masuala mengine kabisa.
Kwenye masuala mengine. Okay, uinjinia wako kwenye masuala mengine.
Yes, mimi ni masuala mengine, maana mimi nimespecify katika mambo ya mining kule. Kwa hiyo yes.
Okay, sawa. Engineer Kavishe, kwa niaba ya msikilizaji, unajua tunaposikia ERB ama bodi ya usajili wa wahandisi, majukumu yake makubwa ni yapi hasa?
Oh, nashukuru. Kwanza nianze kwa shukrani.
Ndio.
Nishukuru Mwenyezi Mungu kwa zawadi ya siku ya leo, zawadi ya uhai pia.
Ndio.
Lakini pia niwashukuru Jembe 93.7 FM kwa kutupa jukwaa hili la kuzungumza na watu wa kanda ya Ziwa.
Yes. Yeah. Ndio. Ndio.
Yes. Ukizungumzia bodi tunazungumza nini? Ni chombo cha serikali kiliundwa na sheria.
Ndio.
Katika sura yake ya sasa hivi ni sheria iliundwa mwaka 97. Ni sura ya 63. Kwa hiyo majukumu yetu makubwa ni kudhibiti uhandisi.
Sawa sawa.
Shughuli za kihandisi zina maslahi ya umma ndani yake. Kwa hiyo serikali haiwezi kuacha uhandisi ukafanyika kwa freestyle. Lazima uhandisi udhibitiwe,
Sawa sawa.
kwa sababu kuna usalama ndani ya uhandisi, kuna afya ndani ya uhandisi, kuna kulinda mazingira, lakini pia ni mahali ambapo serikali inatumia kufanya maendeleo yake. Kwa ili kusaidia serikali katika kuendeleza miundombinu na systems, lazima idhibitiwe. Na tunadhibiti vipi?
Sawa sawa.
Kwanza tuna watambua na kuwasajili wataalamu katika ngazi mbalimbali, mafundi sanifu, wahandisi wa teknolojia, tunawatambua na kuwasajili.
Ndio. Ndio.
Jukumu lingine ni kuwalea kitaaluma, kwa sababu taaluma yenyewe inachemka, inabadilika kila uchao.
Ndio.
Kwa hiyo lazima waende na ile spidi ya mabadiliko ya teknolojia baada ya kumaliza shule. Lakini jukumu letu lingine tuna define huyu, tunatengeneza mitaala. Ukitaka kufundisha habari za uhandisi Tanzania, ule mtaala lazima tuusome, tuone kama kweli una vionjo vyote vya kumfanya yule kijana kuwa mhandisi.
Ndio. Ndio.
Kwa kifupi, hayo ndio majukumu yetu. Na lakini vile vile tunadili na makampuni. Kuna makampuni yanaitwa consultancy, wale washauri. Kuna maabara hizi za kihandisi, unajua mambo ya kihandisi pia yanapimwa. Wote hao tunawasajili na kuhakikisha kwamba wanafanya kazi katika kiwango kinachostahili.
Sawa sawa.
Bila shaka tumeweza kuifahamu bodi sasa ya usajili wa wahandisi, ni yapi majukumu yake hapa zaidi, lakini pia inazungukwa na watu gani?
Sawa. Mimi nilikuwa nataka kufahamu sasa kuhusiana na tumeifahamu hiyo. Usajili una maana gani sasa kuwasajili hawa wahandisi? Inaleta maana gani yani?
Usajili kwanza ni Ni kuihakikishia jamii kwamba huduma unazopata zimeangaliwa. Kuna mtu kuna mchakato umefanyika na sasa ni kama kibali sasa cha kufanya kazi. Na uhakika serikali kwamba inahakikisha kwamba huyo bwana kama ana cheti hiki ana kiwango fulani cha kazi.
Ndio.
Na kwa sasa hivi tuko kwenye kanda ya Ziwa. Tuko hapa kwa mpaka tarehe 25 hivi.
Mtakuwa hapa.
Tutakuwa hapa kwa Mwanza, tuko ukumbi wa Dominic Pastoral Center Nyakahoja.
Okay.
Tuna zoezi kubwa pale la kuapisha
Wahandisi.
wahandisi, lakini vile vile kila baada ya miaka mitatu leseni za uhandisi zinahuishwa.
Zinatoka. Ndio.
Kwa sababu mhandisi inabidi atuthibitishie kwamba katika muda wa miaka mitatu amejifunza jambo jipya, amepata pointi 90.
Ndio.
Pointi 90 maana yake nini? Walao ameweka masaa 30 kila mwaka kujifunza jambo jipya.
Ndio.
Kahudhuria semina, kaandika, kasoma. Kwa hiyo ile inamfanya aendelee kuwa hai kitaaluma.
Okay.
Kwa hiyo tuna zoezi hilo la kuangalia zile pointi ambazo wahandisi wamejikusanyia kwa miaka mitatu, alafu tunawapa leseni.
Ndio.
Lakini vile vile kwa makampuni yetu ya kihandisi wenyewe wanatakiwa kila mwaka watupe ripoti ya yale waliyofanya, alafu na sisi tunawapa tena leseni ya kuendelea na kazi kwa mwaka mwingine mmoja. Lakini vile vile tunatembelea vijana wetu ambao wako katika mazoezi, tunaangalia changamoto zao. Kwa tutakuwa katika mikoa yote, tutazunguka ambayo ni ya kanda ya Ziwa, lakini vile vile kuna kundi lingine liko nyanda za juu, wako Mbeya, wako pale Usungwilo City Hotel Mbeya. Ni nafasi yetu ya kufanya hii, kwa Kiingereza inaitwa outreach, kukutana na wadau wetu ambao tunawadhibiti na kusikia changamoto zao, lakini lengo kubwa ni kuboresha na kuchukua nafasi yetu katika maendeleo ya taifa.
Ndio.
Kwa huyu ambaye unayemsikiliza kwa hivi sasa ni msajili wa wahandisi Engineer Bernard Kavishe ambaye tupo naye hapa katika Mchaka Mchaka kwa siku ya hii leo. Tunahitaji kufahamu mengi sana kuhusiana na bodi ya usajili wa wahandisi hapa nchini Tanzania. Bila shaka umeshaweza kuisikia vizuri sana, na hapo sasa ameweza kutupitisha kwamba ili basi uweze kuwa mhandisi uweze kuwa na mambo yapi. Labda tufahamu sasa kuna kitu kimoja ambacho amekizungumza hapo engineer, akasema kwamba mhandisi hawezi kufanya kazi kwa mfumo wa freestyle, si ndio?
Yeah. Ndio.
Labda tutizame sasa kwa wale wahandisi ambao wasiweze kufuata hizo taratibu zenu, hili lenyewe linakuwaje?
Maana kwenye hilo pia wakati anajiweka sawa, kuna vishoka pia, unajua huku wahandisi vishoka huku wanaenda kwenye majengo makubwa makubwa yale, wanaenda wanapiga mikwala pale na nini na nini, mambo mengi sana.
Wahandisi vishoka. Yes.
Kiongozi, karibu sana.
Swala la vishoka ni baya, ni dhambi, ni uvunjifu wa sheria. Na bodi, mtazamo wetu upande wa wahandisi ni kuzuia, sio kutibu.
Sawa.
Na kama tunavyokuja hivi, tuko katika jukumu letu la kuwalea wahandisi. Hatuna mtazamo wa kutembea na fimbo kusubiri wakosee. Kwa hiyo ndio maana tunawaweka katika data zetu, tuko katika mazungumzo nao muda wote. Tukiona dalili ya mtu kwenda nje ya mstari tunamrejesha.
Ndio.
Lakini kwa kiasi kikubwa ukiona mambo yameharibika, ujue pale mhandisi hayupo. Uhandisi ni mtumishi wa umma.
Ndio.
Na ndio maana leo baadaye wataapa. Wanaapa kiapo cha kuweka maslahi ya umma mbele na maslahi yao yabaki nyuma. Kwa hiyo kwa kiasi kikubwa wahandisi wanafanya kazi zao vizuri na bodi iko macho, na kila mahali penye mhandisi bodi ipo.
Ndio.
Tunaleana sisi kwa sisi.
Okay, sawa. Sasa mimi nataka nifahamu kitu kimoja. Tumeona kuna baadhi ya nchi, kwa mfano siku za hivi karibuni tumeona kule Syria na Uturuki, Tumeona kulikuwa na tetemeko la ardhi na dunia imeshuhudia vifo vya watu maelfu, tumewapoteza ndugu zetu kwa kulingana na lile tetemeko. Na hapa nchini tumeona kuna baadhi ya miaka, hata hii juzi kati tu imetokea kule Tanga pia. Japokuwa alikuwa athiri sana, lakini kule Bukoba mwaka 2016 17 pale tuliona kuna hitokea.
Yes, lilipita pia tetemeko kubwa sana.
Hii tunaiwekaje kuhusiana na ujenzi wa haya majengo kuhakikisha kwamba pindi hata hili jambo linapotokea angalau kusiwe na changamoto ya namna hii ya kupoteza watu na mali, kwa sababu nyinyi tunategemea kwenye ujenzi wa miradi mikubwa kama hii?
So yeah, kwa miradi mikubwa na kwa hapo na nataka nisisitize kwamba serikali chini ya Mheshimiwa Rais Dr. Samia Suluhu Hassan wamewekeza sana katika maendeleo ya nchi.
Ndio.
Kwa ujumla nchi yetu ni kama construction site kubwa, kila unapopita pana ujenzi. Wizara yetu ya ujenzi kwa mwaka huu kwa mfano tumepewa trilioni 1.4. Ni fedha nyingi, 0.4 kwenye maendeleo.
Trilioni 1. Sawa. Ndio.
Ukienda kwenye sekta ya nishati, TARURA, REA, trilioni 1.7.
Ndio.
Kwa hiyo matrilioni haya utayasikia na yanakwenda kwenye miundombinu, na hakuna maendeleo bila mlingoti wa uhandisi. Hakuna bendera ya maendeleo inayopepea bila mlingoti wa uhandisi. Kwa hiyo kwa ujumla, licha ya majengo, kwa ujumla, ili miundombinu ikae sawa, ili mifumo ikae sawa, lazima wahandisi wawe na weledi, wawe makini, wawe na uadilifu. Yeah.
Labda PK tuweze kumsikiliza pia afisa msajili Pasne, tuweze kusikia kwamba ili uweze kusajiliwa sasa kuweza kuwa mhandisi uanze kuchukua tenda, unapaswa uweze kuqualify vitu gani ambavyo vitakavyoweza kuwezesha kwamba uwe ni mhandisi uliweza kukamilika zaidi.
Sisi tunao usajili wa wahandisi na pia usajili wa makampuni ya ushauri wa kihandisi. Ili uweze kusajiliwa, pia tunasajili hawa mafundi sanifu ambao ni technicians.
Okay.
Ili uweze kusajiliwa kama technician au mhandisi, lazima uwe umehitimu masomo ya kihandisi, aidha katika ngazi ya diploma au ngazi ya degree ambayo ni bachelor katika chuo kinachotambulika nchini. Kwa hiyo ukiwa na hicho kwanza ndo kigezo mama ambacho kwamba bila kuwa umehitimu masomo ya kihandisi huwezi kusajiliwa kama mhandisi.
Na haijalishi kwamba ni chuo cha ndani ya nchi ama cha nje ya nchi pia.
Yes, kinaweza kuwa cha ndani ya nchi au cha nje ya nchi, na kile ambacho ni cha nje ya nchi utapitia TCU ambayo ni Tanzania Commission for Universities kwa ajili ya verification kwamba kile chuo kinatambulika hapa nchini, ndio unaweza pia ukaja kwetu kwa ajili ya usajili. Kwa hiyo na pia tunasajili makampuni ya ushauri wa kihandisi kwa pia yale makampuni huwa yanastahili yasajili kwanza biashara yake BRELA. Yanapokuja kwetu pia tunasajili yale yaliyoko nchini na pia yale yanatokea nje kuja kufanya kazi za kihandisi hapa nchini. Kwa hiyo makampuni yote yanayofanya kazi na shughuli za kihandisi hapa nchini yamepitia bodi ya usajili wa wahandisi. Kwa hiyo yule ambaye anakuwa hajapitia, maana yake anakuwa na vigezo vya kufanya kazi hapa nchini. Kwa hiyo inabidi afuate utaratibu. Pia tunawapa leseni za kupractice kwa kila mwaka baada ya kukusanya zile taarifa zao za kila mwaka ambazo tunaziita annual returns. Kwa hiyo kampuni ambayo inakuwa haina current practicing license inabidi kukusanya ile taarifa yake ya kila mwaka ili tuweze kuipa ile leseni mpya kwa ajili ya kufanya kazi katika mwaka unaohusika. Kwa mpaka sasa nitoe rai kwa zile kampuni ambazo bado hazijakusanya zile taarifa zake za mwaka uliopita kwamba deadline yetu ni mwezi Machi tarehe 31.
Mwezi Machi tarehe 31.
Yes, inabidi wakusanye zile taarifa ili wapate leseni zilizo current kwa ajili ya mwaka huu ili waweze kufanya kazi bila usumbufu na pia waweze kuaminika kwa kule wanakoomba kazi, kwa sababu unapoweka leseni ambayo imeisha muda inakuwa changamoto kwake pia kupata kazi kwa ajili ya mwaka huu. Naomba nitoe rai kupitia kipindi hiki ili waweze wote ambao hawajaleta mpaka sasa hivi Waweze kukusanya zile taarifa zao Bodi ya Usajili wa Wahandisi.
Tuko na wageni wetu kutoka Bodi ya Usajili wa Wahandisi hapa nchini Tanzania. Tupo na Engineer Bernard Kavishe, lakini pia tuko na afisa msajili Engineer Eric Nestori. Tunazungumza nao mengi sana kuhusiana na bodi hii.
Kulikuwa na swali hapa la bwana mmoja anaitwa Gabriel. Yeye alikuwa anasema, Engineer Kavishe, ni kama ulielezea juu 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 tu kuhusiana na swala lile la ya hii hadha ambayo kama mataifa jirani tumeona sasa hivi wamepoteza watu wengi sana, na ukiangalia isitoshe sisi hususan sisi ambao tuko kanda ya ziwa tumezungukwa na ziwa. Maana ulivyoelezea hapo ni juu juu juu, engineer, huwezi ukatuwekea mmeweka mikakati gani hasa ya kuwalinda raia na mali zao na nini, maana nyinyi ndio nyinyi bana. Alafu wakati huo unajiweka sawa, tumeona unakuta kuna tenda ambazo unakuta kilomita 5, 10 tunaona ndugu zetu kutoka mataifa ya nje. Hawa ndani wahandisi tunawalindaje hawa? Hayo mawili hebu tuishi nayo hapo engineer.
Jambo lolote zuri ni shirikishi. Kwa kizungu tunasema shared responsibility.
Ndio.
Ukifuata sheria utaenda hata peponi.
Ukifuata sheria. Sawa sawa.
Kwa mfano, kuna tabia ya watu kuokoa gharama. Anaona labda kufuata sheria ni gharama. Ile kwa kizungu tunaita cost of compliance. Lakini ukiokoa gharama ya kufuata taratibu, utailipa siku moja.
Yeah.
Inaitwa cost of non-compliance. Tatoa mfano mwepesi. Unapojenga unatakiwa kupata kibali cha ujenzi kutoka halmashauri au manispaa.
Yeah, halmashauri. Yeah.
Na utaratibu ule umewekwa kwa sababu serikali imeajiri wahandisi kila halmashauri, imeajiri mafundi sanifu, imeajiri mpaka wale wanaitwa auxiliary.
Ndio.
Wale ni kutoa huduma ya bure, almost ya bure.
Ndio.
Kwamba wataangalia mchoro wa jengo lako, wataangalia kama umefuata vigezo, watakushauri, utatoa gharama labda zaidi kidogo kwenye kulinda usalama wako, kulinda afya yako. Lakini sasa kama mwananchi mwenyewe ameamua kujenga kiholela, sasa yatamkuta ya kumkuta itakapofika sasa majanga yanapokuja.
Sawa.
Unaweza ukawa unaishi katika jengo ambalo si salama, jengo ambalo linachafua mazingira, jengo ambalo likitokea mtetemeko kidogo litakudondokea. Kwa hiyo ningetoa wito kwa wananchi kuwa shirikishi katika kufuata sheria na kwenye kupokea taarifa.
Sawa sawa.
Si lazima ziwe taarifa ya jengo lako. Kwa mfano sisi ukiona majengo ya ghorofa yanajengwa, lazima kuwe na bango, na lile bango linakuwa na stickers.
Ndio.
Stickers maana yake kwamba mradi ule tunaufahamu, mradi ule umefuata taratibu. Kwa hiyo ukipita mwananchi ukakuta mambo yanaenda ndivyo sivyo, ni jukumu lako pia kutuambia. Sisi ni chombo cha serikali.
Na hapo hapo pia kwa maana hiyo unamaanisha uwepo wa ile notice board nafikiri, ule ubao wa tangazo kwamba kuonyesha client ni nani, lakini hili jengo ni la kitu gani?
Rais, yes. Yeah.
Yeah, hii project ya muda gani?
Aha, yes, yes.
Kwa pale kunakuwa na stickers. Zile zinamaanisha kwamba mradi huu umesajiliwa. Na kusajiliwa maana yake nini? Kwamba umeshafuata vigezo vyote na unaenda kwa taratibu zinazohusika, unakaguliwa. Kwa hiyo usalama utakuwa mwingi. Usalama utakuwa mwingi.
Sawa sawa.
Kwa hiyo wananchi washirikiane na sisi, na sisi tupo kama ulivyosema. Ofisi yetu kuu sasa hivi tumehamia Dodoma.
Ndio.
Lakini ofisi ya Dar es Salaam bado ipo. Ila kwa sasa hivi ofisi iko Kiganjani.
Sawa.
Tuko sana kwenye mtandao, na mwezi huu tume update system zetu za kwenye mtandao, tupo kwenye mtandao. Pia tunapokea simu, simu yangu 0739 555 222. Kwa hiyo tunafikika, tunapatikana.
Na okay, sawa.
Kwa hiyo tungeomba ushirikiano kwenye
Kuwasiliana. Yeah.
compliance.
Okay, sawa. Tulijibu hili pia la La wahandisi wa ndani tunawabebaje pia?
Wahandisi wa ndani tunajitahidi kuwalinda, mafundi wa ndani tunajitahidi kuwalinda, lakini bado kuna kazi ya kufanya.
Sawa.
Kuna concept inaitwa local content, kwamba kabla hujachukua nje lazima wa ndani wawe wasiwe katika ushindanishi usio na afya, katika ushindani usio na afya.
Sawa sawa.
Na ndio maana kwa sababu hii wahandisi na mafundi wote wanaotoka nje ya nchi hawawezi kufanya kazi nchini hapa kabla bodi haijawapitisha. Na katika vigezo ambavyo tunavitumia ni kwamba utaalamu ule uwe hapa haupo, na madhumuni makubwa ya yule mtu wa nje ni kuongeza uwezo wa watu wa ndani, na bila hivyo ungekuta soko limefurika. Kwa wengi ambao hawana vigezo vya kutosha tunawazuia, lakini kama alivyosema kazi bado ipo.
Sawa.
Tunatakiwa tuimarishe sheria zetu, tuimarishe taratibu zetu ili tuongeze. Kuna concept kwa kizungu inaitwa local content. Tuongeze local content katika huduma zinazotolewa na wahandisi, na hiyo itafanyika kwa kutengeneza sheria zetu vizuri ili kuzuia ushindani usiokuwa na afya kutoka kwa watu wa nje.
Okay, sawa. Okay, sawa. Mwanzoni hapo kuna kitu umekizungumza kuhusiana na kile ambacho mtakifanya pale leo Nyakahoja, si ndivyo?
Yeah.
Na kuna jambo jingine lolote lile labda ambalo limewaleta jijini Mwanza?
Kwa ujumla ni kuendelea kuwakumbusha wahandisi wasipoe. Wakipoa wataboa, si ndio?
Sawa. Ndio.
Kwa hiyo tunawaambia bado waendelee kubaki ndani ya sheria kwa kulipa zile kuna fees kidogo, kwa sababu tukikupa sisi registration ile kwa kizungu inaitwa privilege. Tumekupa na wewe mkate, tumekupa na wewe kazi ambayo tunazuia mwingine asifanye. Kwa hiyo lazima na wewe uturudishie kidogo. Kwa hiyo kuna fees walipe, makampuni yatimize wajibu wao wa kutoa taarifa zao, walipe fees. Kuna vijana ambao sisi tunamtaka kijana akimaliza shule akae chini ya uangalizi wa engineer mzoefu kwa miaka 3.
Ndio.
Miaka 3 hiyo.
Yes. Baada ya miaka 3 atuandikie ripoti ili tumpe sasa na tumpandishe cheo, tumfanye kuwa professional.
Sawa sawa.
Sasa kuna vijana wanasinzia, kuna vijana wameshakaa miaka 4 5 hawajaandika ripoti zao, tunakuja kuwakumbusha.
Okay, sawa.
Aha.
Mimi nataka kufahamu kitu kimoja hapa pia. Kulikuwa na malalamiko mengi mtaani kuhusiana na ajira. Hii bodi inafanya kazi kwa muda kwamba baada ya muda fulani inamaliza muda wake inaingia nyingine?
Bodi haifanyi kazi kwa muhula.
Ndio.
Bodi ni chombo ambacho kipo toka mwaka 68, kipo na kitaendelea kuwepo, ila juu yetu kuna kitu inaitwa governing board.
Ehe. Ndio.
Hii bodi ina governing board yake. Wazee wa kuangalia kama tunaenda sawa sawa.
Yeah.
Ila sisi kama secretariat ni taasisi ya kudumu.
Sawa sawa.
Haina muhula na itaendelea kuwepo. Yeah.
Okay, sawa. George, una lolote lile maana time yetu imekimbia kweli kweli.
Yes, kwa ndio nilikuwa na swali moja la mwisho hapa ambalo si anaweza akalijibu Engineer Bernard ama Engineer Eric.
Nafikiri Eliki.
Yes, ni kitu gani ambacho kinachoweza kikamfanya mhandisi akaweza kufutiwa leseni yake?
Tunayo kama mhandisi amekiuka zile taratibu za uhandisi, tunaweza kumfutia leseni yake.
Ndio. Mhm.
Kwa mfano akifanya bila kufuata maadili ya uhandisi, kwa sababu tumetoa miongozo kwa ajili ya wahandisi wanapofanya kazi zao kufuata maadili ya kihandisi. Zipo kesi ambazo ni za kupeleka katika vyombo vingine vya sheria, lakini zipo zile ambazo ziko chini ya sisi kama sisi wa bodi ya usajili wa wahandisi ambayo tunampeleka katika kamati yetu ya maadili, na akibainika kwamba hakufuata maadili ya kihandisi tunamfutia leseni yake.
Mhm. Mm. Unashughulikiwa ile.
Yes.
Sawa.
Sisi tuwashukuru sana, nafikiri wamezungumza mambo yote ya msingi. Engineer, wito wako ni upi sasa?
Wito ni kwamba tuendelee kuunga mkono juhudi za rais wetu Dr. Samia Suluhu Hassan. Amewekeza katika miundombinu na katika maendeleo ya nchi hii.
Mm.
Kwa hiyo tumtendee haki, tusimamie kazi zake vizuri.
Sawa sawa. Mm.
Wahandisi nao waendelee kufanya kazi ndani ya sheria. Lakini mwisho kabisa ni shukuru Jembe FM 93.7 kwa jukwaa hili na kwa kazi nzuri ambayo mnaifanya ya kuelimisha na kuhabarisha na kuburudisha.
Ndio. Ndio. Mm. Okay, sawa.
Nasi tunakwambia kwamba pamoja sana. Huo ndio huwa moto wetu hapa.
Pamoja sana. Kuna namba yako ulikuwa umeitaja mwanzo hapo, labda unaweza ukairudia kwa niaba ya yule ambaye anatusikiliza sasa hivi.
Ya 0739 555 222.
Mm. Okay.
Unaweza ukapiga simu, unaweza ukaandika message, unaweza ukatuma WhatsApp.
Okay, sawa.
Ya, tutakufikia.
Shukrani sana George na msikilizaji bana, tulikuwa na ndugu zetu hawa.
Okay.
Hawa ni bodi ya usajili wa wahandisi hapa nchini Tanzania, ERB. Tulikuwa na Engineer Eric Nestori na Engineer Bernard Kavishe, na time yetu imekata hivi, lakini makubwa ameyazungumza. Nafikiri kuna kitu umekipata msikilizaji. Endelea kuenjoy kuisikiliza Mchaka Mchaka ya 93.7 Jembe FM. Tunarejea dakika 0.